Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Kupata zaidi mawazo mengi zaidi ya kujua na mimi naweza nikafunguaje.
Hizo hatuna thamani. Namwomba Rais John Pombe Magufuli yale aliyoacha ndugu yetu Leonard Mengi, yeye ayapokee kwa mikono miwili na kuyafanyia kazi kwetu sisi walemavu, akutane na sisi, ajue kero zetu.
Imagine mtu ana chombo cha habari lakini anakupa mawazo ya wewe kufungua chombo cha habari. Ndio hivyo alivyokuwa, alikuwa ni mtu ambaye muwazi, ulikuwa unataka kupata information yoyote inahusiana na biashara kaa. Mimi nilikuwa napiga naye story kabisa, yani ni mtu ambaye naweza nikasema aliweza kujishusha kuja kwenye level ya kijana, lakini akakupandisha kwenye level ya mtu mzima. Kwa hiyo kiukweli sisi tumepoteza mtu ambaye taifa hili atabaki kuwepo katika fikra zetu kwa muda mrefu sana sana sana.
Kitu gani ambacho unakumbuka kwake? Kitu ambacho unakumbuka kwake ambacho alikifanya?
Mpaka mimi nakumbuka msaada mkubwa alionipa kunisomeshea mwanangu.
Familia, naomba niwape pole sana, naomba niwatie nguvu, maisha yataendelea na sisi tutaendelea kumkumbuka sana mzee wetu. MOAT tumempoteza kiongozi ambaye kiukweli replacement ya kwake itabidi tufanye kazi ya ziada sana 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 kuweza kufanya replacement ya huyu mtu.
Mwanangu yuko darasa la sita, mwakani la saba. Nilikuwa nikachukue ada
Mzee Mengi hajafa, yupo, hajafa, yupo.
ya muhula wa pili, bahati mbaya nikaambiwa
Alisema maneno haya wakati tunampoteza Ruge. Ruge hajafa. Na mimi narudi tena kusema mzee Mengi hajafa, fikra zake zitaendelea, legacy ya yule mzee itabaki maishani mwetu mpaka mtoto na mjukuu na kila mtu itabaki pale pale.
Leonard Mengi amesafiri mpaka ataporudi ili niende, lakini kutokana shuleni wananiamini na wanamwamini Leonard Mengi.
Kwa hiyo tumepotelewa na mtu muhimu, lakini kiukweli ameacha fikra za ajabu kabisa katika dunia hii.
Mtoto wangu nikampeleka shule, anasoma, nangojea arudi ili nikachukue listi ya malipo.
Mungu amlaze mahali pema peponi, amen.
Bahati mbaya Mwenyezi Mungu
Sasa tupate salamu kutoka kwa
amemtanguliza
tunamwita hapo Bwana Shubhash Patel ambaye mwenyekiti kutoa salamu hizi.
mbele ya haki. Tusime Tabata, Tusime, anaitwa Laeli Aurecho.
Wanetu Nani jina lako?
Mimi naitwa Isaac Nicodemus Pambe.
Sasa mzee Mengi ndo ameshatangulia mbele za haki, mustakabali wa mtoto wako pale Tusime itakuwaje?
Ndio hilo ambalo sasa hivi nawasikiliza waliobakia. Je, wataendeleza kile ambacho alichokuwa anafanya Mengi, au ndio mwanangu amekatishwa masomo, amekatishwa, amekatwa kama alivyokatwa Mengi na mwanangu pengine akakatwa, lakini na imani waliobakia,
Hatuna uwezo wa aina yote.
kwa sababu
Saidia pa kunitosha sana. Sasa unakwenda mbele za Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu umfanyie wepesi huyo kijana wako uliomuumba, ukamtoa, umempenda zaidi Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mimi sina mengi zaidi, umenitegua, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano hii, rais wa tano huyu John Pombe Magufuli, na kuomba uisimamie, usimamie sisi walemavu wako Baba. Tunakuombea na tunakuombea wewe pamoja na huyu mheshimiwa wetu aliopotea mbele za haki. Baba Mungu Mwenyezi, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, uiweke mahali pema hiyo roho. Mimi sina uwezo wowote, kwa vile we Bwana ni maumbile ya Mungu uliopenda kumchukua roho yako hii, na sisi walemavu tumetenguka, Tanzania nzima tumetenguka. Ya Rabbi, huyo ndio alikuja jemedari wetu.
Pole sana.
Sasa huyo alikuwa serikali wetu, huyo alikuwa anatulinda, huyo alikuwa anatuogopa, huyo alikuwa anatupenda mwaka hadi mwaka. Tena moli Jibrili, kulani chakula walemavu wangu na mimi mwenyewe. Ya Rabbi tu Bwana ina leo tutaenda wapi? Kaburini kwako tukalea chakula chako Baba. Mungu iweke mahali pema hiyo roho ya John.
Kijana nani Mengi wewe. Mimi mkoma nalia hivi, je, watoto wako uliozaa watakuokoaje ya Rabbi? Asante.
Utu wenu na heshima yenu inalindwa katika jamii. Dr. Reginald Mengi katika enzi za uhai wake kupitia vyombo vyake vya habari IPP, vyombo vyote vya habari vilikuwa vikitupa coverage kubwa ya kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Vipo vipindi, ndugu zangu, mtatambua vinalipiwa, lakini sisi tulikuwa tunapewa bure, kufanya mijadala, kujenga hoja, hata mara nyingine kuiambia serikali. Tumekuwa tukitumia pia malumbano ya hoja kuleta serikali, kuleta watu wenye ulemavu na wadau mbalimbali.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.